He caught your attention.
Okay, long story short, we started talking. We exchanged numbers. I mean, I had nothing to lose.
With me HAS_BILLION.
I was single. He was too.
Yeah.
HAS_BILLION.
Tanasha, tumix kidogo na
So, and then he flew.
Mimi nitamtafsiria.
Kiswahili.
Nitamtafsiria.
Najaribu sana.
Keep talking, I'll translate for you.
Okay. Yeah, please.
Oh yeah.
My translate
Don't worry. Translator.
Mkalimani, mkalimani.
tafsiri.
Mkalimani wako niko hapa. Aha.
So, next things next, I came to Tanzania and we vibed.
He invited you?
Yeah. Yes, he invited me.
Sasa basi, baada ya DM zile kutembea wakabadilishana namba.
Okay.
Tanasha akasema kwamba mimi niko single miezi 4 na Diamond mwenyewe yuko single. Sasa mwisho wa siku akapeana namba akamkaribisha Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
I just wanna know.
Mwamba kachill.
With me HAS_BILLION.
I just wanna know. Nataka kufahamu Tanasha, wewe unafanya kazi ni mtangazaji.
HAS_BILLION.
Yes.
Pia sasa hivi umekuwa mwanamuziki. How do you manage your time? Kwa sababu mara nyingi tunakuona upo Bongo.
Kweli. Nakuja hapa during the weekends. As for now, I'm on leave. Nimechukua leave, so that's why I'm here.
Oh, yeah.
But weekends, niko hapa. Weekdays, I'm doing my radio show.
Kwa hiyo hiyo itaendelea kuwa like that hivyo hivyo ama ita change?
I feel like the only point ambayo it's a change is when I siwezi kubalance the two anymore.
Au utahamia?
When I will be able to balance music and radio anymore, then itakuwa ina change.
Oh yeah.
But as long as nitaweza kubalance zote mbili, I feel like I can still handle it. Yeah.
Okay.
Okay, so Tanasha, kama nilivyosema, your debut song ya radio, your debut single actually, ya radio, yeah, it's less than 1 week or more.
Debut. 1 week.
Almost 2 weeks. Almost,
It's less
Almost,
yeah.
than 2 weeks
almost.
Yeah.
tuseme, si ndio? Almost 2 weeks, sawa, tangu itoke, lakini tumeona ulivyotoa tu ikashoot number one trending on Kenya, si ndio?
Kenya.
Yeah, tukaona hata Chibude pale akawa na rekodi unalia na nini and stuff like that. Tell me the feeling. How was it?
It was overwhelming, sana. To be honest, I didn't expect that. Me nili expect labda 200,000 views at most for my first song. Siku expect ifike, it got as much traction as it did. But then nilikuwa nimefurahi sana, especially that I got support from Kenyans, from Tanzanians and different countries in Africa. Nilifurahi sana. You can say I was very happy. Yeah.
Okay.
Nice, nice.
Sawa.
So Instagram, Diamond has a song, Tanasha is always there showing love.
Yeah.
Jamani, wimbo mpya Diamond Platnumz huu hapa, nini na nini challenges zile unazirepost. Ni kwamba Diamond anakuombaga umepostia ama ni mapenzi? Na pia kwa upande wako ulivyoachia radio, kama kawa naye akashow love kwamba yo, my baby has a brand new track, ingieni YouTube muione. Mnakuwa mnaombana ama it just comes from the heart kwamba ni wajibu wangu?
It just comes from the heart, to be honest. I don't ask him, he doesn't ask me, it just comes.
Aww.
I don't think vitu kama hivi, I don't feel like when you ask, you feel like it's forced, you know?
Yeah.
So it should come naturally. So yeah.
Hapo hapo kwenye point ya Diamond, yeah? Nakumbuka wakati umeachia ngoma yako ya radio, yeah? Ulipost picha ya Diamond Platnumz ukaandika caption refu sana. In short, ulikuwa unamuappreciate kwa support ambayo amekupa and stuff like that. Nataka nijue ameplay part gani kwenye ngoma yako ya radio.
Oh, he's played a very big part because first of all, platform yangu imekuwa kubwa because of me dating him. That's the reality of the situation, whether we like it or not. So I have to thank him for growing my platform. Pia ameni support sana, like before even I released the song, I sent it to him, make sure he approves of it, gives me his honest opinion.
Oh yeah.
Na ameni support kwa we push on social media handles, as well as his Wasafi artists, they also pushed it for me. So I give him big credit for that, yeah.
Sawa. Nice. Hapo hapo kwa Diamond Platnumz, you understand? Diamond ni mojawapo ya mtu ambaye alituambia alivyokuja back in the days kidogo hapo nyuma kwamba hapendi mpenzi wake ambaye ana date naye afanye mziki. Hiko ni kitu ambacho alikuwa anakichukia sana. Lakini kwako imekuwa hivyo na unafanya mziki. Hivi ugumu wa kumshawishi ilikuwaje? Kuna vita ambayo yote ilitokea hapo?
To be honest, Vita, no.
In the beginning, aliniambia the same thing, like, oh, for me, I always said I'm not going to date someone ambayo anafanya muziki or in this industry. But then akaona how passionate I was about it. Akaona that this is not something nilianza juzi, it's something I've been working on for time. Na akasema, who am I to stop someone's passion? If you're passionate about something, it's not sio kwangu to stop you from doing what you're passionate about, you know?
Okay.
So he fully supported me afterwards, and he still does.
Tumeanza zile process za kumtafuta Jennifer Lopez, maana ndo mtu ambaye ulikuwa unamwangalia sana back in the days kabla hujaanza muziki.
Yeah.
Ah, kumbe mnasikiza interview
Yeah.
We good, we good.
You do your research, huh?
Yeah.
Yeah.
Yes.
Tumeanza kufanya process zote za kufanya naye ngoma au bado?
Not yet. But it's sijafika your level, God willing, taifika one day. But yeah, she's someone I used to look up to when I was a kid. She's doing great.
Yeah.
Inshallah, I'll reach that level one day. But for now, let me stick to my
Hivi
Yeah.
lane.
Tanasha ni dini gani? What's your religion?
Yeah. I'm Christian.
Oh yeah, inshallah.
Yes, yes.
Chibu is giving you that Muslim vibe.
I say inshallah because that's what people here say. So yeah, so that's, I'm just
Oh, okay.
Yeah.
trying to fit in, you know? Yeah.
So guys, Pepsi mkubwa wao ndo habari ya mjini kama
Oh,
Oh, yum, yum.
unavyoiona right now.
yeah.
Tanasha kafika na show love na Pepsi pale.
Hey.
Jipatia kwako kwenye ujazo mililita 500 kwa shilingi 600, either Mirinda Orange ama Mirinda Fruity, alafu inakuwa ni mpango mzima. So you and Diamond met at a club, then he went down in the DMs. How many times do you read your DMs in a day?
I try read them as much as I can.
And you reply?
Some I reply to some. The people who show love, I reply.
Okay.
Yeah, I check it almost every other day.
Every other day.
Yeah.
So for Diamond, him DMing you, were you excited? Like, oh my God, that guy. I was like, oh, this guy. How was the reaction?
My first reaction was like, oh, I was curious, you know, because I just got out of a relationship. I was single for like 4 months, so I was curious.
Yeah.
I was like, what does he want, you
Oh.
Okay.
know?
Oh.
So msikilizaji ambao unasikia vizungu vingi, tumemuuliza Tanasha baada ya Diamond kuingia kwenye DM kumcheki,
Yeah.
Yeah.
reaction ilikuwaje? Akasema kwamba alipata mshtuko hivi kwamba huyu jamaa anataka nini by the way.
Kwa sababu
Alikuwa na kiu ya kujua.
kwa mara ya kwanza walikutana clubs, ndio baada
Yeah.
Yeah.
mlikutana club na Diamond, you understand?
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo mnyamweza kana wewe hapana.
Bwana ngoja niingie DM hapa.
Ujichanganye.
We dona.
Yeah, kweli.
So we spoke to Queen Darling wifi yako and anasema kwamba Diamond mwoga sana, ndio mozege, yani kutongoza hawezi. I want to know what the exact words that really turned you on and started like, yo, nimsikilize huyu kaka na mimi nimpe nafasi. What words does he use? You don't have to tell me the exact words, lakini anatumia uongo gani kukupata?
Kanuni.
Let the private stuff remain private.
Oh, girl.
Wow.
He didn't take you to Paris. I don't know, stuff like that. What happened? What was that special gesture that really caught your attention?
Okay, long story short, we started talking. We exchanged numbers. I mean, I had nothing to lose. I was single. He was too.
Yeah.
Tanasha, tumix kidogo na
So, and then he flew.
I mean, nitamtafsiria.
Kiswahili.
Najaribu sana.
Keep talking, I'll translate for you.
Okay. Yeah, please, my translate,
Oh, yeah. Don't worry.
Ya mkalimani,
Translator.
tafsiri.
mkalimani.
Mkalimani wako niko hapa. Uh-huh.
Uh-huh. So, next things next, I came to Tanzania and we vibed.
He invited you?
Yeah. Yes, he invited me.
Sasa basi, baada ya DM zile kutembea wakabadilishana namba.
Okay.
Tanasha akasema kwamba mimi niko single miezi 4 na Diamond mwenyewe yuko single. Sasa mwisho wa siku akapeana namba akamkaribisha Tanzania.
Ndio. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. I wanna know ulivyokaribishwa Tanzania. Sasa hapa tunaendelea na story yetu.
You guys are digging deep, huh?
Yeah.
Nawaona.
Ulivyokaribishwa Tanzania.
Mm-hmm.
So alikukaribisha kama rafiki au by that time tayari mlikuwa tayari,
Wapenzi.
No, kama rafiki.
wapenzi? Kama rafiki.
Yeah. Mm-hmm.
Okay, na alikukaribisha wapi? Nyumbani kwake?
No, alikuwa anafanya Wasafi Festival.
Kwa Mtwara.
Yeah, Mtwara.
Ah, ilikuwa ni Mtwara.
Yeah. Yes.
Oh, pale Mtwara mlikuwa bado sio wapenzi, eh?
Not yet.
Kweli?
When I went there,
Eh.
I went kama rafiki, and then we vibed and we
Alafu
You know.
mkoa gani ndo ulimwambia Diamond yes baada ya Mtwara?
vibed.
Maana Mtwara mlikuwa marafiki, ila mlienda Mwanza.
Yeah.
Where did you say exactly yes, like, yo man, you're my man, I'm your girl?
You can say things happen quick, but you can say labda siku ya pili au tatu Mtwara, then we were, nah, don't go there.
Mtwara. No, it's okay.
Najua mahali nafikiria tayari. No.
Hey.
No, you can say that's where the chemistry started, you know, chemistry ilianza.
Yeah. Sasa acha nikuambieni kitu kimoja. Mimi na recall vizuri sana ile ya Mtwara.
Ah, yeah.
Unajua kwenye Wasafi Festival pale tulivyoondoka bana, nilikuwa nafuatilia sana Instagram story ya bwana mkubwa Chibudi Chibude pale.
Ah, yeah.
Alipost Kama mnakumbuka, alikuwa na post clip fulani pale anaandika kwenye beach ile "I love you, I'm in love, what, you know, stuff like that. So you're telling me kwamba Mtwara mlikuwa bado chemistry ndio ilikuwa inaanza pale,
Inaanza.
Alafu
lakini tayari mlikuwa wapenzi.
siku mbili baadaye ndo wakakubaliana.
Siku mbili baadaye ndo mkakubaliana.
Yeah.
Hey, you guys.
Kwa hiyo tutaikumbuka Mtwara daima.
You guys.
Yaani kila tukienda Mtwara tutasema Mtwara kwa Tanasha.
Calypso.
Kila tukienda Mtwara tunafanya anniversary.
Yes.
You can say things happen quickly.
Things happen quick.
Sawa.
Yeah.
Yes.
Mimi nataka kujua hapo hapo inachukua muda gani wewe kumwamini mtu kusema kwamba okay, wewe wa kwangu?
Yeah, sawa basi.
I feel like mi naendanga sana with my instincts. Unasemaje instinct kwa Swahili?
Hisia.
Hisia.
Hisia, hisia sasa.
Hisia. Exactly. Nafuata
Yeah.
Hisia zako.
hisia zangu.
Ah, yeah.
So if my instinct feels right, then I go with it.
Usisahau kusubscribe, kulike na